Vipi Alex, mbona unaonekana mnyonge sana? Unaumwa? Nimekata tamaa, naona sina bahati katika mapenzi. Kwani imekuwaje tena? Kuna msichana mrembo nimekutana naye jana nikamtongoza. Katika kumshawishi anikubalie, si nikajimwambafai, nikajifanya nina hela, nikamwomba tutoke out nimpeleke sehemu tukacheki movie na tupate chakula cha usiku pamoja. Hivyo nikamwambia jioni tukutane stendi tuchukue Uber twende sinema. Muda ulivyofika akanifanyia bonge la surprise. Surprise gani tena? Alikuja na boyfriend wake ambaye ana Range Rover, akaniambia nipande. Kisha akatuuliza mnataka kwenda wapi niwapeleke? Nikajikuta nimejibu haraka kuwa nataka kwenda nyumbani. Akajibu hapana, nitawapeleka sehemu nzuri msijali. Jamaa akatupeleka hadi Mlimani City akapaki. Akatupeleka sinema, akatulipia movie. Baada ya hapo akatutoa dina vyakula na vinywaji vya bei mbaya, hata nguvu ya kula sikuwa nayo. Nikamwambia nimeshiba. Akampatia yule dem kitita cha pesa ambazo sijawahi hata kuzishika, halafu akasema hizo mtagawana. Kisha akamchumu akamwambia usichelewe nyumbani baby, then akaondoka. Na ujasiri wote niliokuwa nao, ghafla nilijikuta nimepoteza nguvu za kiume. Sasa achana na hiyo, kuna mwingine nimempiga makofi wiki iliyopita. Yupi tena huyo? Unamkumbuka yule manzi wa kishua ambaye nilikuwa na kuonyesha picha zake Instagram, nikamfuata DM kumapproach na kumwomba tukutane? Nakumbuka uliniambia. Ehe, imekuwaje? Basi bwana, kwa nilivyokuwa natazama picha zake nilikuwa naona wakishua, hivyo ikabidi nijipange ili siku ya kukutana asinione mnyonge. Hatimaye siku ya Jumapili tukaonana, na ili asinione mnyonge nikampeleka hoteli ya gharama pale Posta. Nikapanda Uber kwa mara ya kwanza kwenye maisha yangu hadi Posta, nikakuta mtoto katulia ananisubiri. Tukaagiza vyakula na vinywaji vya bei, tukatia stori nyingi, akaniambia anaishi Masaki na mimi nikamwambia naishi Mbezi Beach. Mwisho akaniambia anachelewa nyumbani na hajazoea kupanda daladala, hivyo nikampa nauli ya taksi na mimi nikamwambia namsubiri dereva wangu aje anifuate. Basi tukaagana pale kwa makubaliano ya kukutana Jumapili ijayo. Akaondoka na mimi nikawa nasubiri afike mbali ili nidandie zangu daladala nisepe. Baada ya hapo unajua ni nini kilitokea? Ehe. Si nikakutana naye kwenye daladala ya Bonyokwa. Ehe, ikawaje sasa? Wewe, hapa ndio Masaki? Hela ya taksi niliyokupa iko wapi? Nirudishie hela yangu, jambazi mkubwa wewe.